Ah, Msule, mimi navyoweza vitendo, naweza maneno. Wewe mwenyewe unajua kabisa.
Nakujua vizuri.
Na mimi sina tabu na wewe. Yale yalitokea tu.
Najua.
Nashukuru kwa kunielewa. Na nategemea sasa hivi sio Msule yule. Sasa hivi umebadilika zaidi ya mara mbili mara tatu, na unazidi kuvutia kila unapokuwa. Basi sawa, mimi nikuache uende ukamalizie shughuli za watu.
Naona umetulia mwana.
Ah, nimetulia. Jua kali, nipo tu hapa. Karibu.
Asante. Vipi? Na mimi leo nawahi mapema leo nyumbani.
Na umewahi? Bosi wako vipi?
Si amekuja tena leo mzee?
Mzou. Haya mambo ya mzou ndo nilikuwa nasubiri, maana nilikuwa nawaza huyo mzou atatokea lini tena.
Ndio hivyo, kaja kaniambia pia habari zake, kanielezea kuhusu kwake. Ndo ananiambia tukaishi wote.
Ukamjibu nini?
Nimjibu nini shoga yangu? Sasa mnaambia nikubali.
Sasa hapo shoga yangu ndo umenikosha roho yangu. Hapo ndo umenikosha roho yangu. We kakae kwa mzou, tulia. Bosi wako mwenyewe ndo kama huyo haeleweki. Nenda kwa mzou shoga yangu ukakitulize. Ukipata sehemu unaamka asubuhi uwazi ugali, unaupata wapi? Ugali unaukuta mezani. Na kielfu mbili cha mchezo unabana. Mambo ya vikoba, katulie shoga yangu kwa mzou.
Lakini na wasiwasi ndugu yangu asifanye tena kama mwanzo.
Hamna, wewe usiafikirie, ameshapita. Mimi nakuombea heri tu.
Haya.
Usiawazie kabisa, ashapita. Wewe kakae, tulia, mgange ajayo. Mwenyezi Mungu anaweza akashusha rehema yake mkapata mtoto mwingine.
Haya, mdomo wako wewe heri shoga yangu.
Inshallah, amina.
Mimi leo mwenzangu hata sikusubiri. Na wewe kupika nikapike mapema leo nipumzike.
Ah, mimi nitarudi mwenyewe mida mida kidogo. Wewe kapike tu.
Basi haya.
Haya bwana, baadaye.
Sikutaka kuwa mjinga katika kupambana pambana, ndo nimejenga hichi kibanda hichi mwenyewe kinanisaidia na familia yangu.
Pako vizuri.
Nafikiria kila siku zinavyokwenda utajua tena vingine zaidi na zaidi. Jisikie uko nyumbani. Unaionaje lakini? Umepapenda?
Umejitahidi.
Asante. Amina. Amina.
Abe.
Njoo na mwenzio. Unajua tena kuna wakati unatakiwa upambane ili uweze kupata sehemu ya kuishi. Tumepata mgeni hapa. Huyu ndo mama yenu mpya. Nafikiria kile kilio chenu, kelele zenu za kila siku leo tumezipatia utatuzi. Kwa hiyo huyu ni mama yenu, ataishi hapa sasa hivi.
Shikamoo.
Mama, mama.
Shikamoo. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante wala msijali.
Huyu ndo binti yangu nimekwambia, ambaye nimezaa na marehemu. Huyu pia niseme pia binti yangu kwa sababu hapa yupo kama dada wa kazi, lakini ndo nalea na si unajua tena. Kwa hiyo chukua begi mpelekeni chumbani kwangu.
Nachukua nini? Bwana star, haya beba.
Kana vita.
Sasa wale umeona wale, unaweza ukakuta siku hapa akapigana Wanagombelezeana wenyewe, wanapigana wenyewe. Siku nzima, siku nyingine unaweza ukakuta hapa hawaongei. Lakini sasa juu ya huo ugomvi, wakitoka huko nje huko, yaani mmoja achokozwe na mtu mwingine, we huo ugomvi wao, yaani wagombane wenyewe tu, asiingilie mtu mwingine.
Hawakubali.
Hawakubali kabisa.
Wana umoja na upendo.
Wanapendana sana. Yaani wagombane tu wenyewe, lakini mtu wa nje asiingilie ugomvi wao.
Nipishe. Nataka kutia jasho vipi kwani? Huyo mwenzio yuko wapi? Nenda kamwite. Changamka bwana, kamwite. Na kama muda wote unaandika andika, unachoandika kitu gani? Kibadilike nini kwanza hapa duniani? Changamkeni basi, mimi na shida na nyinyi. Kaa hapo nimuite, na shida na nyinyi. Sentilia huruma. Hapa nimeweta kwa sharti hili moja. Wewe Jumamosi na Jumapili unafanya kazi hapa. Hakuna kusoma.
Lakini mimi na masomo ya ziada.
Nafahamu, lakini hapa hamna kusoma wala kuandika. Jumatatu na Ijumaa zote unasoma. Jumamosi na Jumapili unakaa unafanya kazi hapa. Na wewe saizi kwanza unafanya nini?
Nilikuwa nafagia kule nje.
Ufagie sasa, acha. Huyu ataenda kumalizia. Naomba.
Lakini dada, hizo kazi si natakiwa mimi nifanye. Kwa sababu gani nimetoka nyumbani, hizo kazi ndio zimenileta hapa. Na sitoshe mimi nalipwa. Iweje afanye huyu?
Kwa hiyo mimi sijui kama unalipwa. Sasa wewe ingia huku, wewe nenda kamalizia kufanya usafi nje. Nyanyuka upesi, nenda bwana. Kasafishe nje. Utamalizia baadaye, kasafishe nje. Usinipangie ninavyoongea. Alafu sipendi kujibishana, umesikia? Nikiongea kauli hiyo naomba ifuatwe. Haya, upesi. Changamka. Wewe kafanya kazi nyingine. Nyanyuka basi.
Vipi?
Safi.
Nimekutafuta ndani huko lakini sijakuona. Kumbe uko huku nje.
Nipo hapa napunga upepo.
Sawa, vizuri. Vipi lakini unaonaje mazingira ya toka uanze kuishi hapa?
Mazingira mazuri nimeyapenda. Lakini kitu kimoja tu.
Kitu gani tena?
Mwanao Amina. Sijui kama tutawezana. Amina mjeuri. Sijapata kuona. Yaani hicho ndo kinaniumiza kichwa.
Lakini mi nadhani ni hali tu ya utoto, na ndio maana mpaka sasa hivi unamuona yupo kwa wazazi wake, bado anahitaji malezi. Kwa hiyo kuna wakati anapokuwa amekosea mtoto, unatakiwa umkanye, ila usiweke rohoni.
Sawa, mimi nimekuelewa na ndio maana nimekuambia.
Haina shida. Nashukuru kwa kuniambia ukweli, kwa sababu siku zote ukweli humfanya mtu kuwa huru.
Kabisa. Sawa basi, tukamtie maana pale tunakusubiria wewe tu. Ile nguo nakwambia ufue umefua?
Ndio mama, zako nimezimaliza.
Na zile uliacha pale kwenye beseni.
Nimeziloweka.
Kwa hiyo nifue mimi, si ndio?
Naongea na wewe. Unajifanya usikii. Unajifanya usikii na kuuliza, unajifanya usikii ile nimekwambia ufue. Unajua mimi ninavyokuchukia na kuchukia. Afu ole wako je kumwambia baba yako. Humu lazima utaondoka humu ndani. Naongea na wewe unaniangalia. Kafue kwanza zile jini. Kafue. Hata ole wako uje kumwambia baba yako.
Yaani Odo, haya maisha tunayoishi hapa yananichosha sana. Yaani nafikia hatua natamani kuenda kule kutangulia mama yangu.
Hapana Amina, usiseme hivyo.
Ila ataisha, mimi nitaondoka hapa.
Hapana Amina, sikushauri na hata usiwaze hivyo. Unajua ukiondoka na mimi mwenyewe hata sitobaki hapa. Itabidi niondoke, tuondoka kwetu.
Kwa nini?
Sasa naanzaje kuishi? Wote niliwazoea wote mtaondoka. Siwezi, hata mimi pia siwezi.
Ila yule mama ana roho mbaya sana.
Sana. Ila tumvumilie tu kwa sababu gani? Hizi ni changamoto tu zitapita.
Odi.
Karibu.
Karibu, shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Shikamoo.
Marahaba.
Hatujambo.
Huyu ndugu wangu nimemkuta.
Ipo ndani.
Udugu.
Oh.
Odi.
Mbona leo umeamua kunitembelee?
Ah, udugu wangu naona nyumba imekupendeza mama mjengo mwenyewe hauna mbambamba.
Mjengo au kituo cha kulelea watoto yatima shoga?
Umeanza na maneno yako haya. Uachi.
Karibu.
Asante. Huku kwenu unako mbali jamani, yaani viatu vyangu vimeingia tope, midimbwi jamani.
Pole shoga yangu. Amina.
Asante.
Amina.
Abe.
Njoo chukue viatu ukasafishe.
Hapana dada, ngoja mimi nichukue nikasafishe.
Kwani wewe sijakuona? Wewe sikujui kama uko hapo. Hebu njoo bwana. Kwani humu ndani tunaishi vipi yani?
Kivipi yani sijakuelewa.
Mimi namuelekeza Amina ananisonya. Yaani ninamuelekeza na bado ananisonya. Ananisonya mimi kama nani? Mimi mke mwenzie au mimi nani?
Kwa hiyo unanitusi. Yaani mimi natoka na mwanangu, si ndio? Unanitusi?
Hivi kweli mtu mama yake anaweza kumsonya? Kuna nini hapa kati? Yaani kuna nini? Naomba nifafanulie, au ndo malezi yako yako hivyo? Kwa sababu mimi namuelekeza kitu cha kawaida ananisonya.
Lakini mimi si nimekwambia yule mtoto wa kwako. Yule mtoto wa kwetu wote akikukosea wewe unatakiwa muhukumu vile vile. Lakini leo inafika kipindi unanizalilisha. Na maana majirani wakisikia huko mimi wananichukuliaje?
Kwa hiyo haya yote mimi ninaongea, wewe bado unamtetea mwanao, si ndio? Unaona kama namuonea, namuongopea. Kila ninachoongea hapa wewe unaendelea kumnyenyekea mwanao na kuona.
Haya, sawa sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Amina, Amina.
Abe.
Njoo hapa.
Abe.
Una adabu eh? Yaani siku hizi adabu zako zimepotea, si ndio? Yaani wewe wa kumtukana mamako, wa kumfyonya mamako.
Nini?
Usikii, hujaelewa au unajitoa tu fahamu?
Hapana baba. Mimi sijamfanyia chochote mama, sijamfanyia kitu chochote.
Nyamaza wewe. Wewe nitakubutua, sijawahi kukupiga hata siku moja Amina. Lakini unapokwenda sasa nitakupiga na nitakupasua. Mimi nikipiga mtoto, yani jamii nzima inaniogopa mimi. Sijui unanielewa? Huo upumbavu wako huko, kama umeshindwa wewe niambie baba, mimi nimeshindwa kuishi hapa. Sio nataka kunigombanisha na mke wangu. Habari za kipumbavu mimi sizipendi. Nakwambia kabisa nitakupasua Amina. Iwe mwanzo mwisho leo. Nisije nikapata taarifa za kipumbavu kama hizo leo.
Hivi mimi
Nitaishi maisha haya mpaka lini? Tangu kufariki kwa mama nimekuwa nikiishi maisha magumu sana. Nilitegemea baba ndo atakuwa faraja yangu, lakini hana msaada wowote kwangu. Nimekuwa nikiishi maisha magumu sana.
Hapa nyinyi mtani
Kiwake unajua.
Leta nikwashie. Pigo huko.
Imeisha kumbe. Nilisahau mwanangu, si unajua kwenye kwa siri nimekula vingi.
Oa mchumba mambo. Oa. Vipi mchumba, mbona tulia tulia mida kama hii hapa?
Oh, niachie po.
Oa tulia, hii mali yangu achia. Tulia wewe, oa poa. Oa mwanangu, hii mali yangu. Tulia kwanza. Oa chukua hii mali. Alafu mimi ngoja niachie kazi. Chukua wewe. Tulia, tulia.